Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana bwana ilitoka ile ngoma yetu ambayo tunaijua kabisa inakwenda kwa jina la Chupa kwa Chupa. Nadhani unafahamu kabisa hapo nazungumzia ngoma gani. Ni ile ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa Harmonize bwana ameamua aachie ile ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wakisubiri, ambayo ngoma inafahamika kwa jina la Manga Kiwe, ambayo hii hapa ni remix ambayo mmiliki halisi kabisa wa hii ngoma bwana anafahamika kwa jina, yani mmiliki halisi kabisa mwenye hati miliki ya hii ngoma au ile yenyewe kabisa ilitengenezwa kule South Africa, ni amapiano genre, na ilitengenezwa na jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la DJ Obza Zidai kutokea South Africa. Sasa Harmonize bwana amepata bahati ya kufanya remix ya ngoma hiyo ambayo ilitrend sana tokea mwaka huu uanze, na pia vile vile katika hii ngoma bwana humu ndani ni kwamba Harmonize bwana ameiflip ile ngoma, imekuwa kama vile anazungumza kwa lugha ya Kiswahili, yani mashairi ya Harmonize mule ndani yamekuwa ni ya Kiswahili. So ni kitu kizuri sana na watu wengi sana wamependa, hata mimi pia nimependa, na hii inaonyesha umahiri aliyokuwa nao mtu mzima Harmonize katika swala zima la kubadilika na swala la kuandika, kama vile tunavyofahamu kabisa kwamba hiyo ni moja kati ya sifa ambazo ni powerful sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ni sifa ya uandishi. Yani jamaa ana uwezo wa kuandika on the spot na pia vile vile akacheza na melody kama sijui kitu gani, kwa sababu kitu ambacho amekifanya hapa Harmonize kinaonyesha kabisa kwamba ni ubunifu wa hali ya juu. Lakini tukiachana hayo, ubora wa hiyo ngoma, video bwana imetoka siku ya jana na sorry, imetoka of course siku ya jana majira ya jioni, mida ya saa 1 jioni Harmonize aliachia hiyo ngoma, na of course ngoma bwana mwanzoni imekuwa na mapokezi ya kawaida, yani mapokezi yake hayakuwa mabaya na wala hayakuwa mazuri sana, na watu wakawa wanaanza kuhisi kwamba video bwana ya Harmonize imebuma na haifanyi vizuri. Sasa tukawa tunasikilizia tunahisi kama vile mambo yatakuwaje kwa upande wa Harmonize Konde Boy, kama vile design video yake imeanza kubuma, na je, ina uwezo wa itafika kweli au ina potential kweli ya kufika milioni 1 views ndani ya siku moja? Kwa sababu iwapo kama ingekuwa chini ya hapo watu wangeshaanza kuzungumza sana huko mitandaoni. So Harmonize bwana ndani ya, kama unakumbuka vizuri, nimeshazungumzia ile swala kwamba ndani ya masaa ilikuwa kwa kawaida tunafahamu kabisa kwamba ndani ya lisali moja msanii bwana ngoma yake ikifikisha views lake ndani ya lisali moja, basi ujue kabisa kwamba mapokezi ya wimbo huo ni makubwa. Lakini kwa wimbo huu hapo wa Harmonize Manga Kiwe Remix ni kwamba ulifikisha masaa 3 ukawa ndo una views 111,011. And then watu hapo wakaanza kunote na kuanza kuzungumza sana kuhusiana na hiyo issue. Lakini baadaye sasa ilivyofikisha masaa 15 ikawa na views 366,000. Lakini kuna issue hapa ilitokea kwamba wakati ina masaa 4 ilikuwa na views 205,000, ilikuwa na views 168,000, and then ghafla tu ikafikisha views 205,000. Lakini ilivyofikisha masaa hayo nilikutajia hapo kwamba ilivyofikisha masaa hayo nilikutajia hapo masaa 15 ikawa na views 366,000. Kwa hiyo mpaka hapo watu wakawa kama vile wameanza kupoteza matumaini na kusema kwamba ngoma hii ya Harmonize imebuma na kuna uwezekano wa hii ngoma kutokufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Sasa ghafla tu ni kwamba mambo yameflip bwana, kama nilivyokuambia, ni kwamba mambo yameflip na ni kwamba ilivyofikisha masaa 24 mwanzoni kabisa pale wakati na masaa takriban kama vile 23 hivi kukaribia 24 ilikuwa tayari na views 967,000, and then ilivyofikisha masaa 24, yani siku moja cash, video hiyo bwana ikawa tayari imefikisha views milioni 1 ikiwa namba 3 on trending, yani namba 1 in general trending ni kwamba namba 1 ni wimbo wa hiyo ya Diamond Platnumz, namba 2 ni wimbo wa Jealousy wa Alikiba, and then namba 3 ni ngoma ya Harmonize ikiwa na views sasa hivi milioni 1. Sasa huko mitandaoni bwana watu wakaanza kuzungumza kwamba bwana Harmonize bwana of course amefanya tena yale yale mambo yake kwamba amekuwa akinunua views. Kama hapo kuna mtu amesema kwamba bwana huko YouTube ni kwamba views 100,000 wameongezeka baada ya dakika 7, yani katika ile video ya mtu mzima Konde Boy.
Yani wakati ina views 967,000, ilivyo baada tu ya dakika 7 tayari ikawa imefikisha views milioni 1. Hii ni kutokana na promotion, kwa sababu hapo usije ukaelewa vibaya kwamba ukadhani kwamba kweli mtu eti analipia ili apate views au views wa YouTube mtu tu anaweka namba anavyotaka kutokana na kwamba kiwango chake cha pesa anavyolipia. Hapana. Hiki kitu ambacho kinafanyika bwana ni kwamba una sponsor au unafanya promotion katika mitandao mingine tofauti tofauti kama vile Instagram, Facebook na hata YouTube kwenyewe, ili video yako iwafikie watu wengi zaidi, na hiyo inasababisha moja kwa moja inasababisha views wanapanda. So hicho ndio kitu ambacho nadhani Harmonize anakifanya. Kwa hiyo sio kwamba analipia au kuna maroboti wanaangalia au namna gani vipi, hapana, mambo hayawi hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi. Watu wengi sana wanasema bwana Manga Kiwe imegonga views milioni 1 ndani ya siku moja. Watu wanashangaa bwana imekuwaje? Sasa comment zimekuwa ni nyingi. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment za wadau ambao wamelifuatilia hili swala kiukaribu zaidi pia. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment tuone watu wanasemaje. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Finjelu Sita amesema bwana, wakati ndani ya masaa 19 ilikuwa na views 400,000, ghafla tu imekuwaje na views milioni 1 ndani ya masaa 24? Huyu hapa anaitwa Linda Bakiwe anasema bwana, Konde Gang tuna mashabiki nyie, trending ngapi? 3. Huyu hapa anaitwa Pushka Papito amesema bwana, haya mumlete Uncle Shamte naye pia atoe neno. Glory underscore amesema bwana, hivi YouTube ndo korosho? Huyu ameuliza hivyo kwamba YouTube ndo korosho. Kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja akaweka maoni yake. Kuna comment hapa ya mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, watu wanalipa kwa masaa, yani ni kwamba yani watu wanaongezeka kila baada ya lisaa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mamo Jungwe amesema bwana keshaanza kuboost, ilikuwa na views 567,000 ikiwa na masaa 20. So watu wengi sana wameshangaa, kama nilivyosema ni kwamba watu wengi sana wanahisi kama vile views wanavyoongezekaga rapidly katika video za Harmonize waga ana boost, yani kwa kununua views ya mitindo ile ya kizamani ambayo ilikuwa ni scandal ambayo ikimwandama sana Diamond kwamba kuna maroboti na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Koplo Madevu amesema bwana, yale yale tu ya Attitude na Sandakalawe, halafu hadi leo zinapiga marking time. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hami HK underscore amesema kwamba bwana, sahihi, fundi sana huyu jamaa Harmonize ni noma bwana, hebu gonga like hapa. Huyu hapa anaitwa Wema Sepetu 2020 amesema kwamba jina la wimbo linaumiza kichwa, yani hilo jina la Manga Kiwe linamuumiza kichwa. Of course ni jina, yani naona hii ni lugha ya Kizulu ndio imetumika kama title ya wimbo. Of course wimbo unaitwa Manga Kiwe, nadhani labda kwa baadhi ya watu imekuwa ikiwaumiza kichwa rafudhi. Of course Wazulu bwana huaga wana rafudhi zao. Kwa hiyo na hii ni ngoma ya Kizulu ambayo amefanya remix Harmonize. So ni ngoma kali na imekuwa na mafanikio ya ghafla kama hivyo, na ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na expect kabisa kwamba Harmonize itafikia mahali, of course lazima atafanya promotion ya wimbo wake ili ufanye vizuri, na kweli amefanya hivyo, na sasa hivi wimbo wake unafanya vizuri ukiwa na views milioni 1 ndani ya siku moja. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.